Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara ikikuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Ison Erasto nitakayekupitisha katika habari za kitaifa na kimataifa, wakati habari za michezo na burudani tutaungana naye Glory Mbwilo akikupitisha viwanjani siku ya leo. Baada ya kutokea kwa tukio la uhalifu maeneo ya Kawe na kusababisha mauaji kwa mwanafunzi wa shule kuu ya uandishi wa habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayefahamika kwa jina la Maria Baso, mama mzazi wa binti huyo ameitaka serikali kuingilia kati katika kukomesha matukio hayo. Mwandishi wetu Cleopatra Ngesi ametembelea eneo la tukio ambapo tukio hilo lilitokea na kuzungumza na mama mzazi wa marehemu Maria Baso.
Yule mtoto ndo nilikuwa namtegemea, nimemsomesha bila mkopo. Amepata tu ajira na ameshafariki sasa. Kwa kweli serikali kama inaniona, mimi naomba tu watu angalie kwa jicho lingine mazingira kama haya. Sawa.
Usiku wa kuamkia Septemba 14 ulikuwa ni usiku wa simanzi, majonzi kwa wanafamilia wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hususani katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari SJMC, pamoja na wazazi wa familia ya Baso kwa kumpoteza mpendwa wao Maria Baso ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili aliyevamiwa na kikundi cha watu wanaodhaniwa kuwa ni panyarodi, na panyarodi hao walivamia nyumbani kwa mzee Pasco Baso na kujeruhi watu watatu sambamba na mauaji ya mwanafunzi huyo aliyekatishwa ndoto zake. Na hapa Mlimani TV imefika nyumbani na kuongea na mama mzazi wa marehemu Maria Baso.
Mimi kwa jina naitwa Cecilia Michael, ni mzazi wa marehemu Maria. Kwa kila mzazi lazima atakuwa, yani wewe unajua msiba uzoeleki. Mimi nilipigiwa simu kwa sababu sisi tuna nyumba nyingine Kibaha, kwa hiyo nilikuwa kule. Nilipigiwa simu ilikuwa kwenye saa 11 kasoro. Kwa hiyo hata nilipopigiwa mimi kwa kweli mimi hakuniambia, ila aliniambia tu kwamba kuna matatizo huku njoo. Kweli kama Mama Samia anaangalia hiki kipindi, wananchi tunapata tabu sana huku. Kitu kama hichi hiyo, yani hatuko Tanzania nahisi. Yani kwa akili tu ya kawaida ukiangalia hatuko Tanzania. Sasa sijui inakuwaje. Yani serikali kwa kweli isipochukua hatua watu watateketea. Mimi ombi langu labda serikali ina mkono mrefu sana. Mimi naomba tu haki zipatikane, na pia serikali tuangalie hapa tushapata madhara mengi sana, kama kuna njia yote ya kutusaidia. Mama Samia huko asikie, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makalla Mosi, tunaumia hivi Mosi. Mungu wangu.
Aidha, kwa upande wake mdogo wake na marehemu Maria Baso, Joshua Pasco Baso, ameeleza namna alivyopokea msiba na pia ameeleza neno la mwisho alilosisitizwa na dada yake kabla ya kukutwa na umauti.
Dadangu alifariki jana usiku kuamkia jana. Walivamia katika chumba chake wakampora vitu vyake. Sasa yeye akareact akasema nishawajua nyinyi, ndio maana wakarudi wakampiga panga la kichwa, chanzo cha kifo chake.
Na hiki ndicho chumba alichokuwa akilala marehemu Maria Baso katika safari yake ya miaka miwili kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa ndipo kitanda alichokuwa akijipumzisha. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Mwendelezo wa matukio haya ya uhalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam yameibua hisia tofauti za wananchi, na haya ndiyo maoni yao.
Huu mwendelezo wa matukio mbalimbali ya panyarodi, hayo ni mwendelezo kulingana na jinsi ya mfumo wa maisha au na ushirikishwaji kiujumla, kwa sababu hilo ni swala mtambuka, sio ni swala la kuiachia serikali peke yake, mfano taasisi ya jeshi la polisi, unaona. Ila wazazi, walezi pia nao wana umuhimu wa kufuatilia, hao ni vijana wa kwetu, tunaishi nao na wengine wanafahamika. Kwa hiyo mtu ukiwa unamfahamu ni vizuri ukatoa taarifa ili afuatiliwe, kwa sababu mtoto mdogo kama miaka 14, 15 hawezi yeye kama yeye kufanya maamuzi.
Sasa hivi Kawe, jana yenyewe nimeona uongo zambi. Wapi Kawe hapo wamemuua yule binti mdogo actually kama wewe, miaka 20 na ngapi ile.
Anakosa gani yule binti? Yupo ndani. Angekuwa anatembea tembea mngesema labda anazurura. Yupo ndani kwake kalala. Kwa hiyo maana serikali haituoni kabisa yani. Tunaingiliwa sasa mpaka ndani. Sio kashangaa na wewe umekaa hivi amani hamna.
Maria Baso katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma aliishi kama rafiki, mwanafunzi na mtumishi aliyetumikia vyombo vya habari vilivyopo chuoni hapo, jambo ambalo limefanya baadhi ya wafanyakazi na wanafunzi wenzake kumzungumzia.
Namfahamu Maria Baso kama ni miongoni mwa wanafunzi ambao waliokuwa na jitihada za kujifunza sasa media. Kama unavyofahamu, chuo hiki kinatoa kozi ambazo zinahusiana na masuala ya uandishi wa habari. Yeye ni miongoni mwa watu ambao alionyesha hiyo nia mapema alivyofika tu, kwa sababu aliwahi kunifuata na alikuwa anataka mwongozo namna ambavyo anaweza kashiriki kwenye vipindi vya TV. Kabla ya kupatwa na mauti, wiki iliyopita alinitafuta kwa sababu baada ya kumaliza chuo alipata nafasi sehemu fulani kwenye kampuni ya simu. Lakini akanitumia message akaniambia, sitaki kupotea kwenye tasnia, naomba tafuta muda nipangie ratiba ili niendelee kushiriki kwenye media.
Marehemu Maria Baso alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa mtu ambaye anashiriki sana media, alikuwa anafanya Mlimani TV, alikuwa anafanya Mlimani Radio. Ni mtu ambaye ana talent kubwa na kipaji kikubwa. Kweli tutamuenzi, kwani tumejifunza mengi sana. Binafsi ameweza kunisaidia mambo mengi sana katika hii tasnia.
Ni baada ya kupeleka kifo chake niliumia kwa sababu ni mmoja wa wanafunzi wenzangu, lakini mmoja wa wafanyakazi ambao nifanya nao kazi muda mrefu SJMC tangu amekuja mpaka umauti unamkuta. Lakini pia mi nazidi kuiomba serikali, matukio kama haya yamezidi kuwa mengi zaidi, sio hapa Dar es Salaam pia, hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam matukio kama haya mauaji inakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo niombe serikali, jeshi la polisi lizidi kuingilia kati. Watu wanapoteza maisha, vitu vinapotea kwa sababu ya waitengo ni kikundi kidogo cha watu ambacho kinajua nini kinafanya, lakini serikali naomba iangalie kwa kina zaidi nini la kufanya, kwa sababu tunapoteza marafiki, ndugu, jamaa ambao ni wa karibu zaidi kwetu.
Safari ya miaka miwili ya Maria Baso haikuishia tu darasani, bali alionyesha uwezo wake mkubwa katika kutangaza habari pamoja na vipindi mbalimbali, ambapo eneo hili ndipo alipokuwa akionyesha kipaji chake, tukiangazia meza mahali ambapo alikuwa akifanya shughuli mbalimbali za uandishi wa habari. Ni mimi Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Serikali ipo katika mapitio ya gharama za upasuaji kwenye hospitali za serikali ili kutoa nafuu kwa wananchi ambao wanalazimika kupatiwa huduma hiyo. Hayo yamesemwa bungeni jijini Dodoma katika mkutano wa 8 kikao cha 3. Abdullahi Juma ameandaa taarifa hiyo.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Dr. Festo Dugange ameliambia Bunge jijini Dodoma kuwa serikali imepokea maoni ya wananchi kuhusiana na bei ya kufanya upasuaji na wanaendelea kuzifanyia mapitio ili ziwe nafuu kwa wagonjwa. Akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Temeke Dorothy Kilave, Dr. Dugange amesema ni kweli bei hizo zimekuwa kubwa na kwa sasa serikali inazifanyia mapitio ili kutoa unafuu kwa wananchi.
Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhakikisha inatoa huduma ambazo zinaendana na gharama, kwa maana ya kupunguza gharama za matibabu na kwa hasa eneo la upasuaji. Na katika hospitali za rufaa za mikoa, Mheshimiwa Spika, bado gharama za upasuaji ni changamoto na tumekubaliana na Wizara ya Afya, lakini pia katika maeneo ya mamlaka serikali za mitaa, vituo vya afya.
Wakati huo huo, mbunge wa viti maalum Bahati Kenneth Ndingo aliomba dharura baada ya kipindi cha maswali na majibu ili kujadili suala la mauaji yanayoendelea hapa nchini, huku akitaja baadhi ya mauaji yaliyotokea jana ikiwemo mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliyeuawa na watu waliokuwa na silaha za jadi wakidhaniwa kuwa ni panyarodi.
Tumeendelea kupata taarifa na kuona taarifa mbalimbali. Jana mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na panyarodi wameendelea kuvamia, wanaendelea na uvamizi kwenye makazi ya watu na barabarani, lakini jana tumesababishiwa mauti ya huko Dar es Salaam, wamesababishiwa mauti ya raia.
Dr. Tulia Ackson amewataka wabunge kuachia serikali kulitafutia ufumbuzi swala la usalama wa raia na mali zao, ambapo amekiri kwamba ni kweli athari zimejitokeza katika matukio hayo.
Masharti haya yanataka nielekeze serikali kuchukua utaratibu wa kawaida, mlifanyie kazi jambo hili kwa haraka, kwa sababu zile athari sio tu kwa sababu na wabunge wameathirika, maana wabunge wameathirika mali zao, lakini hata sio kwa maana ya maisha, lakini kimsingi hata maisha yangeweza kuchukuliwa kwa sababu wako walioumizwa na matukio haya, lakini sio kwa sababu ni ya wabunge, ni kwa sababu hata huko nje wananchi wanapata athari. Kwa hiyo serikali ichukue hatua za haraka kushughulikia jambo hili.
Nikiripotia Mlimani TV, jina langu ni Abdillahi Juma. Mlimani TV, elimu kwanza.
Tanzania yaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya demokrasia, ambapo vyama vya siasa na viongozi wa dini wamekutana kujadili hali ya siasa nchini ndani ya miaka 30, ambapo katibu wa TEC Dr. Charles Kitima ameitaka serikali kuheshimu utashi wa wananchi kwa kuvipa uhuru vyama vya siasa kufanya kazi zake. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Dorcas Msele.
Katibu wa TEC Dr. Charles Kitima amezungumza hayo katika maadhimisho ya siku ya vyama vya siasa yaliyofanyika jijini Dar es Salaam na kutoa maoni yake juu ya hali ya demokrasia nchini.
Vyama vingi vipo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 3 inaeleza Tanzania ni nchi ya vyama vingi na utawala wa nchi uko kwa wananchi, na wananchi wanaonyesha kujitawala kupitia vyama vya siasa. Na wananchi hasa Tanzania, hakuna namna utasema nchi itatawaliwa na chama kimoja, haipo. Ukiwa unaona hivyo, ina maana tunawalazimisha wananchi, ambacho si tendo la kiafya. Turuhusu ushindani wa kisiasa ulio huru, na tunakoelekea, navyoona rais alivyoonyesha kwa taasisi yake ya urais, ameonyesha kabisa kwamba kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko, lakini hayo mabadiliko ndio tunaona yanachukua muda, hayaanzi.
Aidha, baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa waliofika katika maadhimisho hayo wameitaka serikali kuangalia namna ya kuondoa tozo ambazo zimeendelea kuwa ni changamoto kwa wananchi.
Wamelalamika kwamba tozo katika swala la simu na swala la hasa benki ambazo zimeingizwa mpya ni changamoto, na sisi kama wabunge tumeipokea na tutaifanyia kazi, na naamini pia serikali kupitia waziri wa fedha ameeleza wazi kwamba hili swala lazima lishughulikiwe. Kwa hiyo kero ipo ndani katika jimbo langu la Ubungo pia.
Lakini tozo, serikali inachukua tozo kwenye mifumo ya makampuni ya simu, ambao baadaye makampuni haya yatakapofanya biashara yatakuja kulipa kodi edha ya faida au na kodi nyinginezo zinazopaswa kulipa. Kwa hiyo sisi tunasema tozo si halali, tozo zifutwe, tozo za miamala ya simu zifutwe.
Naye Israel Ilunde, mwenyekiti wa mtandao wa ushiriki Tanzania, amesema kuwa vyama vya siasa vina jukumu la kujenga demokrasia ndani ya vyama vyao kwanza, kwani bado ni changamoto.
Katika kuboresha demokrasia za nchi, vyama vingi bado havijakaa kitaasisi, bado vingi vina watu maarufu, lakini mifumo ya kusimama kama taasisi na asasi za kujiendesha ili ziweze kuleta ushindani wa kweli, bado kuna shida katika mfumo huo.
Dorcas Msele, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukrani sana Dorcas Msele kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wananchi bado wanalalamikia makato ya vifurushi vya mitandao, hali ambayo inawasababishia kutumia gharama zaidi kulinganisha na hapo awali, ambapo inawalazimu kujiunga zaidi ya mara mbili ndani ya wiki. Mwandishi wetu Bahati Kayake ameandaa taarifa ifuatayo.
Hivi karibuni kumekuwa na malalamiko ya makato makubwa ya bando ambapo wananchi wameweza kulalamikia ongezeko hilo kuweza kuwa kubwa kuliko matumizi ya mtumiaji. Kutokana na malalamiko hayo, ambapo Watanzania wengi hutumia katika shughuli zao za kila siku, kwa namna moja ama nyingine wamelalamikia kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na ukataji wa mabando hayo kwa ukubwa zaidi kulinganisha na hapo awali, hali inayopelekea kutumia gharama kubwa zaidi ya vifurushi vya internet.
Kwa majina naitwa Mwanakombe Idrisa. Kwa upande wangu mimi kuhusiana na masuala ya bando sasa hivi yamekuwa yako juu sana tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ukiweka bando kwa mfano la shilingi 1000, sio kama sasa hivi. Yaani sasa hivi ukiweka tu mara moja anakuambia umeshatumia 75% ya bando lako. Saa nyingine umeingia tu WhatsApp kidogo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nashauri kwamba yarekebishwe, yani kwa sababu inatumiza sisi wananchi.
Kwa kweli, kusema ukweli, ni kwa takribani siku kadhaa au niseme miezi kadhaa, yani bando hizi za internet zimekuwa ni tuseme sijui ni ghali sana kiasi kwamba ukinunua kama ni GB yako moja ambao unajua kabisa hii nitatumia kwa masaa 24 sawa na kipindi cha awali, unashangaa ndani ya lisali moja au kama imeenda sana basi nusu siku, unaambiwa ndugu mteja, kifurushi chako kimeisha, ama umetumia takriban 75% ya kifurushi chako. Ndani ya muda mfupi kama dakika 10 20, unaambiwa umemaliza kifurushi chako. Kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana, hasa sisi vijana ambao tunatumia fursa nyingi za mtandaoni.
Kiukweli masuala ya bando kwa sasa hivi hayaridhishi.
Kwa sababu unaeka bando, unashangaa dakika 2 tu imeisha, umefika 75%, lakini ukiangalia matumizi yako ya bando na jinsi walivyokata hiyo bando, yani unaona kabisa kuna uwizi. Hata ukijaribu kuwapigia ndo hivyo wanaeka mastori marefu, sio kama zamani tu ukipiga moja kwa moja unaweza ukakutana na mtoa huduma. Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto kwetu sisi.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bahati Kakai, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Benki ya ABC imezindua kampeni kwa wateja wa akaunti za Amana, ambapo wateja watakaofungua akaunti za Amana watapata riba ya asilimia 11 papo hapo. Tupate taarifa zaidi.
Katika uzinduzi wa kampeni kwa wateja wa akaunti za Amana, afisa mkuu mwendeshaji benki ya ABC Tanzania Joyce Malai amesema kuwa wateja wao na watakaofungua akaunti za Amana watapata hadi 11% papo hapo.
Leo kipekee kabisa tunazindua akaunti yetu ya Amana kwa wateja wetu wote pamoja na wateja wapya, tunawaambia na Watanzania kwa ujumla. Karibu, tunazindua akaunti ya Amana ambayo mteja unaweza kupata hadi 11% ukiwekeza na sisi.
Kwa upande wake, meneja wa kitengo wa wateja wa rejareja na biashara Lilian Mwakitalima amesema mteja anaweza kutumia akaunti ya Amana kupata mkopo.
Benki ya ABC tumekuja na fursa hii ambayo ni ya pekee sana sokoni na ni katika kuunga mkono serikali yetu kuwakomboa wananchi wetu, ambapo tunawapa nafasi ya kuweza kuweka akiba zao na benki yetu na kupata riba hapo hapo. Hiyo riba mteja anaweza akaitumia kufanya manunuzi ama kulipa ada za watoto. Tunaelekea kipindi cha mwisho wa mwaka.
Kampeni hii ya Amana imeanza rasmi leo hii na itadumu hadi mwezi Disemba tarehe 15. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, habari hii inatupeleka moja kwa moja kunako habari za kimataifa, ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Paskazia Pastore ana mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli nchini Kenya imetangaza bei mpya za mafuta. Katika mabadiliko hayo, lita moja ya mafuta ya petroli itauzwa kwa shilingi 179.30 bila ruzuku, ikiwakilisha ongezeko la shilingi 20.1. Kwa upande mwingine, bei ya diesel imeongezeka kwa shilingi 25 na sasa itauzwa kwa shilingi 165 jijini Nairobi. Bei hizo ni pamoja na 8% ya kodi ya ongezeko la thamani VAT. Kupanda kwa bei ya mafuta kunafuatia kuondolewa kwa ruzuku ya mafuta kwa bidhaa za petroli na serikali ya Rais William Ruto. Ingawa ruzuku ya petroli imeondolewa, ruzuku ya shilingi 20.82 kwa lita na shilingi 26.25 kwa lita ilihifadhiwa kwa diesel na mafuta ya taa mtwaliwa. Mabadiliko ya bei ya mafuta yanaanza kutekelezwa mara moja. Ongezeko hilo linamaanisha kuwa gharama ya maisha inatarajiwa kupanda wakati bei za bidhaa viwandani zinapoanza kuongezeka. Kwa sababu ya ongezeko linalofuatia la gharama ya umeme, vile vile gharama ya usafiri na umeme itapanda kwa sababu Kenya inaongeza malipo ya mafuta kwenye bili za umeme na gharama ya juu zaidi ya nishati nchini Kenya. Serikali ya Kenya inasema imetumia takriban dola bilioni 1.2 katika mwaka uliopita kuweka bei ya mafuta nchini kupitia ruzuku, huku bei ya bidhaa hiyo ikipanda katika soko la kimataifa. Kumekuwa na mseto wa maoni mitandaoni nchini humo kuhusu ongezeko hilo. Serikali mpya ya Rais Ruto imesema ruzuku imeondolewa kwa sababu haijawasaidia Wakenya. Na tukielekea nchini New Zealand, polisi New Zealand inasema mwanamke katika Korea Kusini ameshtakiwa kwa mauaji ya watoto wawili ambao miili yao ilipatikana katika masanduku mwezi uliopita. Katika kisa hicho ambacho kilishtua nchi, masalia ya miili iligunduliwa na watu ambao walinunua masanduku katika duka moja lililopo katika mji wa Auckland. Miili hiyo ilikuwa imehifadhiwa kwa miaka kadhaa. Polisi inasema wahanga hao walikuwa na umri kati ya miaka 5 hadi 10. New Zealand imetuma maombi ya kutaka mwanamke huyo asafirishwe kutoka Korea Kusini kukabiliana na mashtaka ya uhalifu huo nchini humo. Polisi ilisema wameshirikiana kwa karibu na mamlaka ya Korea Kusini kwa kipindi cha wiki 3 zilizopita katika kumsaka mwanamke huyo. Baada ya kusema mwezi uliopita kwamba anaamini kuwa nchi
Yupo nchini Korea Kusini walimzingira baada ya kufanikiwa kuwatambua watoto hao wadogo ambao majina yao hayajafichuliwa. Alisema kuwa mwanamke huyo alikamatwa na polisi wa Korea Kusini Alhamisi asubuhi na mamlaka ya New Zealand zitatuma maombi ya kutaka anyimwe dhamana kabla ya kuletwa nchini New Zealand. Na tukielekea huko nchini Urusi, Rais wa Urusi Vladimir Putin haelewi kuwa uvamizi wa Ukraine ni kosa. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema baada ya viongozi hao kufanya mazungumzo kwa njia ya simu siku ya Jumanne. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatano, Bwana Scholz alisema kuwa alimtaka Bwana Putin kuondoa vikosi vyake na kuingia upya katika mazungumzo na Ukraine wakati wa mazungumzo yao ya simu ya dakika 90. Bwana Scholz alisema kuondoka kwa vikosi vya Urusi nchini Ukraine itakuwa njia pekee ya amani kuwa na fursa katika kanda hiyo. Ingawa alisema Bwana Putin kwa bahati mbaya hajabadili msimamo wake kuhusu uvamizi, Bwana Scholz alisisitiza umuhimu wa kuendelea kuzungumza naye. Paskazia Pastoli, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea utaungana naye Glory Mbwilo akujuze habari zilizoweza kujiri katika michezo na burudani.
Shukrani sana Aison Erasto kwa taarifa za kitaifa na kimataifa. Na kunako habari za michezo utakuwa nami Glory Mbwilo. Na kocha mkuu wa Manchester City Pep Guardiola amewamwagia sifa wachezaji wa Borussia Dortmund akiwemo mchezaji Jude Bellingham kwa kiwango kizuri ambacho amekionyesha katika mechi hiyo ambapo Manchester City iliibuka na ushindi wa goli 2-1. Kwa taarifa hiyo na nyinginezo tuungane na Allen Isaac.
Kocha mkuu wa Manchester City Pep Guardiola amemwagia sifa kiungo wa Borussia Dortmund Jude Bellingham kwa kiwango kizuri ambacho ameonyesha katika mechi yao ya ligi ya mabingwa Ulaya iliyopigwa jana katika dimba la Etihad na Man City kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Guardiola amesema kwamba nyota huyo wa England amecheza katika kiwango cha juu kiasi kuwapa upinzani viungo wake wakabaji kupata majibu sahihi juu yake na kupelekea kuweza kufunga goli na kuiongoza timu yake kuwa mbele katika kipindi cha kwanza. Pia ameongezea kwa kusema amevutiwa naye kwa misimu miwili iliyopita toka akiwa na umri wa miaka 17 amekuwa bora na hadi sasa ana miaka 19 na bado anafanya vizuri, hivyo anamtabiria mafanikio makubwa kwa kuwa bado ni mdogo. Kocha mkuu wa Manchester United Erik ten Hag amesema kwamba kuahirishwa kwa baadhi ya michezo yao ya kwenye ligi kuu ya England ni fursa nzuri kwao na kwa ajili ya kujiandaa zaidi kwa ratiba zinazokuja. Pia inawapa muda wachezaji kuweza kufanya mazoezi yao binafsi na timu, hivyo watatumia fursa hiyo kuweza kutengeneza timu nzuri na ushindani. Ikumbuke Jumapili iliyopita mchezo wao dhidi ya Crystal Palace uliahirishwa kufuatia kutokea kwa kifo cha Malkia Elizabeth, mtawala wa Uingereza, na pia Jumamosi inayokuja mchezo wao dhidi ya Leeds kuahirishwa tena kutokana na mwingiliano wa ratiba. Tukibakia huko huko England, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uingereza Southgate bado amebaki njia panda katika kuchagua kikosi chake ambacho atakwenda nacho katika michuano ya kombe la dunia nchini Qatar. Hayo yamebainishwa na yeye mwenyewe kwa kusema toka ligi kuu ya Uingereza ianze, wachezaji wameonyesha kiwango kizuri na kujituma kiasi kubaki njia panda katika uchaguzi wa kikosi, hasa kuelekea katika michuano ya kimataifa kama UEFA Nations League na kombe la dunia. Kunako ligi kuu ya Italia, kocha mkuu wa Juventus Allegri amewataka wachezaji wake kupambana kujitoa kwa ajili ya timu. Hayo yamekuja baada ya kupoteza mchezo wao wa pili mfululizo katika ligi ya mabingwa Ulaya baada ya kufunga magoli 2-1 dhidi ya Benfica. Kocha huyo toka arudi kukinua kikosi hicho hajakuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mazuri, hali inayopelekea kumpa wakati mgumu kocha huyo katika miamba hiyo kutoka Italia. Mwandaji na msomaji ni Allen Isaac, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Allen Isaac kwa taarifa hizo. Na mtazamaji wa Mlimani TV, asante kwa kuendelea kusalia nasi Dunia Duara. Jina langu ni Glory Mbwilo ambaye nilikuletea habari za michezo na burudani, lakini kwa habari za kitaifa na kimataifa ulikuwa naye Aison Erasto. Na kwa sasa tumefikia tamati ya Dunia Duara kwa leo. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Kwa heri.